Leo ninavyokuambia blaza, unaposikia timu imefanya uwekezaji, sio kuwekeza mashamba, ni uwekezaji. Kuna watu walituambia Mamelodi kawekeza bilioni 9, Yanga kawekeza bilioni ngapi? Bilioni 3. Kilichotokea uwanjani, Motsepe kasema mwenyewe lile goli la Yanga baada ya kwenda kutolewa. Kwa hiyo sisi ni wakubwa. Yaani ukubwa wetu hata wenyewe wameona. Umesikia? Hivi kama wewe umeweza kuwekeza kwa wachezaji na unasema timu yako ni kubwa na una hela nyingi, alafu unakuja kuwa mtu wa katikati hapo. Mimi sitaki kuwataja, wanajijua bwana, eh?
Watu gani hao sasa?
Au sio wengine ni makolo.
Ndo wanasemaje hao?
Wanasema wao wanajua sana, wanajua nini? Wewe asajili mchezaji anamuita Kobe. Mchezaji anaitwa Kobe kweli mwanangu, ushakusikia wapi?
Acha bana, kuna mchezaji anaitwa hivi.
Wewe mjui? Kobe ana mchezaji anamuita Kobe. Mimi nakuta kikosi changu. Huyo Diala mshambuliaji, golikipa kila namba anacheza. Na Pacome, na Aziz Ki, mzee wa kutani mguu wa kushoto. Na mtupia kule Lomalisa weke Majalo na muita waziri nasema nini?
Angalia mtu msije mkafungwa, amewekeza kwenye
Kufungwa sisi hatujawahi kufungwa kwanza kwa Mkapa. Umeona? Alafu ndio tunacheza na hawa ni watoto wetu, tunakuja kuwaheshimisha. Yaani kwanza wenyewe wana furaha kucheza na Yanga siku ya leo. Sababu wanaenda kupata sherehe ambayo hawajawahi kuipata hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo wana furaha kucheza na Yanga. Lakini pia Yanga sisi ni timu ambayo tumejizatiti kwa kila sehemu. Wewe angalia mwenyewe unavyoona mandhari, kila sehemu inatapaka Yanga. Hivi unafikiri ni shabiki gani hapendi timu yake ikiwa na enjoy kama sisi? Kwa wanaojua, angalia hata timu za Ulaya kutusongelea Tanzania hapa. Wanaojua huu msimu ni wa kuchukua vikombe, yani hizi nyakati hii season hii ni ya kunyanyua vikombe. Man City kachukua juzi juzi. Mimi leo nachukua. Baada ya hapo na mia Zanzibar tarehe 2 Zanzibar.
Zanzibar. Na kunaenda kuchukua.
Nako nanyanyua.
Bana.
Kwa hiyo huu sio kutafakari ni msajili nani. Unajua la yetu sisi tuendelea kuwa bora miaka 200 mbele.
200.
Miaka 200 mbona bado hatujaanza? Ni miaka 200 mbele. Sababu gani? Nakupa evidence. Unaona sisi kikosi chetu sisi Da Young Africans tunaimarisha kikosi, hatutengenezi kikosi.
Sasa mbona akina Aziz Ki mbioni kuondoka Yanga?
Ndio ni kuondoka wapi? Hizo ni tetesi. Aziz Ki kasha saini. Tunachokiongea hapa hizo baki ni tetesi hizi. Mwisho wa siku Yanga Day Mwamba Gadugu anasimama mwenyewe. Alafu nisichokwambia kuna mtu tunamtoa pale. Anacheza Everton, jina nitakutajia.
Mchezaji wa
Nikikutajia utaenda kumchukua wajui Wewe mchezaji?
mchezaji gani huyo?
Sikutajii bana, makolo utanichukua.
Bana, kuna kasali nimekuta wanakacheza kakibingwa fulani hivi au kasali gani hapo? Kuna kasali nimekuta wanaserebuka wanacheza taratibu. Leo kasali gani?
Hiki kisali nakutajia ni kisali cha Makonde cha Mtwara. Mimi Makonde, yani ukisikia Konde Boy ndio hiyo unasikia misomisono anaipiga huyo ni mtu wa nyumbani.
Bana.
Kula chuma hicho. Kula chuma hicho. Ni Yanga tunataka ni fly na nini?
Bana.
Haya, mpenzi kaniacha, mama mwenye nyumba kanisusia kodi, majirani hawanipendi. Nini tena? Kazini bosi kanifukuza, lakini shukuru na enjoy sababu Yanga, niko na Yanga, kwa nini si enjoy?
Hiyo Yanga sipocheza sasa inakuwa.
Unafikiri hata nitalala? Yaani sasa unajua mtu anakuambia hiki ndio kilevi changu. Mimi kilevi changu mimi la Young Africans.
Acha masiara.
Ndio kilevi changu. Brother, niibie TV ndani kwangu, niibie sofa, niibie kila kitu chonoe cha thamani chumbani kwangu. Joto ondoka navyo. Lakini niachie bendera ya Yanga tu iko pale, nashukuru.
Bana.
Wala sikutafuti.
Ina nini bendera ya Yanga? Ina nini bendera?
Bendera ya Yanga kwa sasa hivi tunaweza kusema ni bendera ya taifa ambayo inamheshimisha. Umeona? Mimi namshukuru sana Mama Samia rais wetu, anasema huwa na kauli yake, timu yoyote inapoenda kwenye mashindano ya nje ya Tanzania anasema nendeni mkashindane na sio kushiriki. Ndugu zetu wanashiriki, wanashiriki washindani.
Wanashiriki?
Klabu bingwa mwenyewe umeona hapa. Wanatuita sisi hapa ndo ni ukama, ndo tunaingia, ndo tunaingia. Wamefika wapi?
Wanashindana, wameingia mara 5 robo finali.
Robo finali, mwisho wa siku una nini? Unamiliki nini? Yaani hizo robo finali hata kama ungeingia mara 7. Umesikia? Hata ingia mara 10. Mwisho wa siku wewe kama wewe na hizo robo finali zako 5, una mafanikio gani?
Sasa msimu huu amesema tajiri mwenyewe ndo anasajili, anasimamia usajili.
Sasa usichokijua blaza, waje si Yanga tuna enjoy sana.
Dewji.
Sisi tuna watu wa mpira. Engineer mtu wa mpira. Yeye kusajili hataki mtu eti security, yeye mwenyewe bwana mimi namtaka, huyo namtaka, unamchukua. Sasa wewe Chobugi mwekezaji wao mwanangu, sio mtu wa mpira, yeye ni mfanyabiashara, anamuuza Beleke kwa milioni 5, anachukua Ananunua Bereki kwa milioni labda milioni 15, anamuuza kwa milioni 20. Haya, anaangalia faida. Kwa tuseme mengi, wale ni wapigaji wako wengi.
Kwa hiyo unawaambia nini kuelekea kukabidhiwa kombe lenu? Hata
Nachowaambia kwanza niwape pole. Monde anakwambia pole ni pole.
Mashabiki wa Yanga au?
Mashabiki wa Simba na makolo makolo wengine wengine.
Nikajua
Mashabiki wa Yanga wote wana furaha. Si unaona blaza au waoni?
Nikajua unawaambia wale ambao hawajafika uwanjani.
Wasiofika uwanjani wale nachowaambia sasa hivi wawe kwenye Azam TV, mambo yameanza mapema. Wamekaa wametulia. Kama umekula chakula chako cha mchana, kama mtu akula pilau pale, unatulia. Ukishatulia, mambo swadakta, mambo barabara. Unatulia, unakaa kwenye Azam TV, mambo yanakuwa burudani. Hapo leo tuko kwenye jambo letu. Hiyo ni sherehe ndogo sana. Msimu ujao tunaenda kuchukua mashine za kucheza mbele.
Sasa mshaanza na msimu ujao wakati msimu wenyewe hujamalizika rafiki yangu.
Sasa kwani tunasubiri nini? Huu ni muda wa kuchukua vikombe, sio muda wa kushindana. Tumeshaondoka. Tumeshamaliza. Huu ni muda wa kuchukua vikombe. Timu zote zinazojua duniani. Msimu kama huu, hii season ni ya kuchukua vikombe, sio kushindana. Unashindana na nini? Haya, kuna makola sasa wanashindana nafasi ya tatu, nafasi ya pili. Wao ni kama hatari hiyo. Yaani mimi nachukua kikombe, wao wanashindana nafasi. Alafu ukiuliza mimi timu yangu ina hela nyingi. Sasa nabaki na waza una hela nyingi sawa. Wachezaji wako naambia bora. Alafu mwisho siku uko wapi? Tusidanganyane bana.
Basi mimi nikutakie burudani njema.
Pamoja sana, tuko pamoja sana. Wanaanga, tuko pamoja sana. Hii ni from Makonde, wanaitaga Bazo TZ. Wakipenda niite Bazo Makonde, Bazo Yanga ndo mimi hapa. Watoto wa Ngota, watoto wa Mtwara wote wananijua na Ngaso TZ ndani ya Stade Ode leo. Oya, Yanga tunapiga mwingi. Ile Pacome ile bleach blazo sio kachukulia poko na kama ile bleach imetoka mbali. Haoni kutajia anayepaka bleach mtu hatari. Kuna mtu mmoja anamuita Antonio Griezmann, unamjua? Griezmann mjui?
Yule si Pacome tu tunamuona.
Nakwambia Griezmann unamjua mjui? Mwamba wa Atletico.
Namuona kwenye video.
Ehe. Sasa yule ile hata bleach yenyewe hajaiweka kimandazi, kaiweka kikazi. Kwa Pacome yuko pale kikazi, haiko kimandazi. Na ndio maana anafanya anachokitaka. Anachukua watu saba, yani wachezaji saba anawaweka pamoja, alafu anawaweka. Wenzetu sasa hivi nakwambia tunasubiri mchezaji wetu eti nani sijui Miquissone sijui nani apungue bonge. Baba msimu unaisha, tunataka kombe. Wanatuambia mtu apungue bonge, umesajili mabonge. Kwani nimesikia tumoja kucheza muziki wa mapiano hapa?
Hapo kama unafanana naye vile.
Mtu wa nyumbani ila nitafanyaje? Maana mimi sasa hivi nilivyokuwa na furaha, ana mkata Makonde mwenzangu wa Yanga. Tutakutana mbele kwa mbele huko.
Nashangaa unafanana na Miquissone hapo kwa jezi ya Yanga.
Miquissone siwezi kufanana naye, kwanza mtu mwenyewe kinjumbe mfupi. Mimi si unaniona? Na afya bana. Mimi na afya bana Yanga. Kwa na enjoy. Wananchi wana enjoy sana. Tuna furaha sana.
Haya sasa.